Ukiona asilimia kubwa wanayehimiza maandamano ni wavivu wa kufanya kazi. Huo ndio ukweli. Haiwezekani mtu unamiliki simu ya milioni 1, simu ya 500,000, alafu unalalamika hauna ajira. Wewe utakuwa ni mwizi. Haiwezekani, yani upo na vitu vyenye thamani zaidi ya milioni 3 ndani, alafu unalalamika huna ajira, kila siku upo nyumbani. Wewe ni mwizi. Wewe na Mange Kimambi ni pacha, na Mange Kimambi anaongea na wavivu, aongei na wapambanaji. Kawaida yetu sisi wa Tanzania toka tunalelewa tukiwa utotoni, tumelelewa maisha ya kutumia. Baba akuchukua kupeleke bichi, baba akuchukua kupeleke buchani, baba akuchukua kupeleke shopping ukanunue nguo za sikukuu. Haujawahi kupelekwa kwenye kuwekeza akili yako kwenye kujua pesa inapatikana vipi. Mpaka unakuwa mtu mzima, wewe ni mtu wa matumizi. Ndio maana hata hicho kidogo ulichokuwa nacho hauamini kwamba kinaweza kuwa kikubwa, unakidharau na unataka maisha ya shortcut. Vijana wengi sasa hivi wanataka maisha rahisi. Wakimwona Chief Goodlive mtandaoni anaongea kuhusu pesa, kuhusu jicho la tatu, wenyewe wanaona maisha ni rahisi sana. Amka hapo, katafute, kajichange, pambana usiku na mchana, kila mtu ana bahati yake. Usilalamikie serikali yako wakati wewe mwenyewe hujitambui, wewe mwenyewe hutoki kwenda kupambana. Sisi wengine tushajichagulia maisha haya, hata kama anapata kidogo ni cha kwangu, lakini naamini riziki yangu amepanga Mungu, kupata na kukosa kote ni Mungu, na wakati ukifika ndoto yangu itatimia, lakini sio kwa kulala, sio kwa kulalamikia serikali ambayo yenyewe inapambana usiku na mchana kukutengenezea urahisi wa wewe kuitafuta pesa. Amka kapambane, jiulize, toka maandamano yametokea huko kwenu vitu vimepanda bei au viko sawa? Je, unavyozidi kulazimisha fujo na vurugu ambazo hazina msingi, unataka tuishi maisha gani hapa Tanzania? Sisi ni wasakatonge, maisha yetu ni ya tabu, tushazoea kutoka asubuhi na kurudi jioni. Kupata tunajua na Mungu wetu. Hakuna maandamano, hakuna dada wa taifa. Huyu mpaka kieleweke, ni adui wa taifa letu, hatutakiwi kumuunga mkono.